Lakini kingine ambacho amekizungumza bana, amewaomba radhi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kama kwa namna moja ama nyingine aliwakwaza katika utekelezaji wa majukumu yake, na kuna hamasa ambayo amezungumza huko kwamba alikuwa anatengeneza hamasa na nini, lakini kuna utani wa jadi ambao pia anakuambia hiki kitu bwana ni kama kilikuwa kimepotea. Sasa yeye anaona kama alifanya vile haikuwa kwa nia mbaya.
Misingi ya utani wa jadi tuliikuta vizazi na vizazi. Kwa moja ya kazi niliyoifanya ni kurejesha utani wa jadi ambao bila kuficha, bila kusema kupindisha maneno, umeleta hamasa mpya kwenye mpira. Nasoma sana comments, naona baadhi ya watu washabiki wa Yanga walivyomiss amsha amsha hizi za utani wa jadi kwa wiki moja tu, nacheka kweli. Lakini kuna wakati walinizodoa, walinichora, walinidhihaki, lakini mimi sikuwahi mahali, mimi mashahidi, kwenda kulalamika wala kushtaki popote, kwa sababu nilijua hawa nao wanakosea kama binadamu, lakini tunasimamia katika misingi ya utani wa jadi. Lakini nikenda mpirani kwenye mechi zao, hawa hawa watani zangu ambao baadhi yao wananizodoa ndio watakayeomba naita nini, selfie, ndio atakayenishangilia, ndio atakayeomba kila kitu. Marafiki zangu wengi sana, na nimetengeneza uhusiano mkubwa wa kutengeneza mpira katika njia sahihi. Napita klabu ya Yanga, mimi ni msemaji ambaye nikitoka kwenye nafasi safari zangu, wakati mwingine narudi nyumbani, napitia ile mtaa Twiga, napaki gari pale, nashuka na wafuata wale wazee, shikamoo, utanitania pale itacharuana na wachora kaa, asanteni asanteni. Nilitengeneza hiyo kwa sababu tu ya watu waone mpira sio uadui, lakini lazima nao kama binadamu, inawezekana kuna mahali niliongea kitu ambacho kiliwakwaza kuhusu Yanga. I'm sorry, lazima nitakuwa nimeteleza tu. Wakati mwingine nilizidisha kweli, lakini intention ilikuwa nini? Kuleta hamasa. Na dunia ya mpira sasa hivi mitandaoni. Sina chuki na Yanga, ni watani zangu tu. That's it. That's it. Na kwa kufanya hivi niliongeza idadi ya mashabiki, ingawa inaonekana kama vile ikisema hivi kama ndio ile inasema Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote, haitakiwi isemwe, ni haramu kusema. Ukweli utabaki ukweli tu. Kazi fulani niliifanya imeongeza hamasa ya mpira wa miguu wa Tanzania.
Ameeleweka,
Yeah.
ameeleweka. Kwa hiyo wananchi inabidi wapokee samahani ya Manara ambayo ameitoa kwao.
Kwa chochote ambacho Haji alikuwa anakifanya ilikuwa inaeleweka ni kwa nini anafanya kuhusiana na masuala ya utani wa Simba na Yanga, sio kwa mengine.
Yes,
Nazungumza kuhusiana na maneno ya Haji kuelekea kwa Yanga, ilikuwa inaeleweka ni kwa nini anafanya.
ndio
Haji alikuwa anafanya kwa sababu ya kuhakikisha ana demoralize upande wa Yanga na anaongeza morali kwa upande wa Simba.
Simba.
Ya huo utani ulikuwa upo, lakini
Lakini pia imesisimua hata kwa wananchi, ilibidi wananchi nao waamke. Nakumbuka hata wananchi swala la kwenda uwanjani ilikuwa ni zito kweli, na
Haji kiukweli alikuwa amewakalia kooni sana mashabiki wa Yanga. Walikuwa hawapumui kutokana na hiyo. Unajua kuna wakati ambao Haji alikuwa anaitania Yanga hata katika siku ambazo Yanga haina mechi. Yaani hasubiri Yanga icheze wala nini.
ameamka tu yeye.
Yeah, 24/7 yeye yuko nao tu anashinda nao Insta 24/7 yana kila siku. Sasa usiombe mkapoteza mchezo, iko hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba nao walikuwa wanaenjoy sana vile vitu ambavyo nadhani watavimiss. Sijui kama nadhani Kamwaga sio mtu wa aina hiyo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo watavimiss hivyo.
Na tulisema tukakubaliana kwamba tusitarajie Kamwaga aje kama alivyokuwa Manara.
No, atakuja na ufanisi wake mwingine ambao pengine nao hata Haji
Yes.
Lakini Mkulu ni matumizi ya nyakati tu.
hakuwa nao.
Kumbuka wakati wa JERI MURO, Haji naye alikuwa mnyonge.
Yeah.
Simba walikuwa wanyonge kweli kweli.
Kwani wakati wa JERI MURO Haji alikuwa mnyonge?
Yeah.
Mimi mbona sikuwahi kuona kama Haji alikuwa ni mnyonge wakati
Haji alikuwa mnyonge sana kwa sababu gani unajua? Simba hawakuwa vizuri financially, hawakuwa vizuri uwanjani.
wa Yanga ikisemewa na Jerry Muro.
Walikuwa ni kipindi cha kujenga timu na wanapitia mambo mengi. Na haya mambo mengi ambayo alikuwa anaongea kwenda kucheza ndondo, kupeleka makundi, kukusanya pesa ni wakati wa kipindi kile cha JERI MURO, mara nyingi ndio yupo. Wakati JERI MURO ndo wa matopeni.
Ndio ule mpaka akawapa jina la wa matopeni.
Matopeni.
Haji alikuwa hana sauti hiyo na hata mashabiki wa Simba walikuwa hawana nguvu hiyo ya kucompete na Yanga. Kwa hiyo kibao kilivyogeuka, yeye sasa ndo akapiga vizuri.
Queen Princess.